Tarehe 12 Februari 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapisha Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, Kamishna Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya Rogers William Sianga, Balozi Omar Yusuf Mzee, Balozi Joseph Edward Sokoine na Balozi Grace Mgovano Ikulu jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mara baada ya kuapisha viongozi hao.
Nianze na kumpongeza kamishna wa immigration mwanamama. Ni matumaini yangu kwamba utafanya kazi nzuri na kufanya reforms kwenye eneo hilo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana. Limekuwa na changamoto kubwa kwa sababu hilo nalo ni eneo moja ambalo limekuwa na dosari nyingi nyingi. Mfano mzuri tu ni kwamba mwaka jana tulipata ugeni mkubwa kwa ndugu zetu mabohora walioamua kuja kufanya sherehe zao hapa, zaidi ya washiriki 32,000. Ukipiga hesabu za kila mgeni aliyeingia hapa Tanzania, tulitegemea tungepata fedha za kutosha, hata kama ni kucollect visa tu. Lakini ni ukweli, niliuliza siku moja kwamba hizo hela zimepatikana kiasi gani, mpaka leo jibu sijapata. Lakini kwa taarifa zilizokuwa zinaelezwa ni kwamba wengi hawakulipa, zilikuwa zinalipwa hela zinapitiliza mfukoni, watu wengine wanaendelea. Kwa hiyo kitengo cha fedha cha immigration kina matatizo makubwa. Nimechagua mwanamama kwa sababu akina mama ni waaminifu. Kwa hiyo kuferi kwako ni kuferi kwa wakina mama wote. Kwa hiyo nenda ukafanye mabadiliko, usiogope sura. Tunataka a total reform kwenye immigration. Zipo pasipoti hewa, wapo watu wanakuja ambao si raia wanapewa uraia, wapo watu ambao hawastahili wanapewa hata diplomatic passport na mambo mengi. Kwa vile wewe umekuwa ndio trainer mkubwa, kwa sababu ulikuwa mkuu wa chuo kinachohusu immigration, sasa yale uliyokuwa unayafanya huko kwa kuyafundisha theoretically, nenda ukaya practice. Ninajua una challenge kubwa, inawezekana wengine wakajifanya kukudharau kwa sababu wamekaa siku nyingi pale. No, kwamba you have our support. Kafanye kazi ili idara hii kwa kushirikiana na wizara iliyopo, waziri yuko hapa, ukafanye a total reform, not partial reform, total reform, ili idara hii ishiriki kikamilifu katika kuzalisha fedha za uchumi wa Watanzania. Kwa waheshimiwa mabalozi, ninawapongeza balozi wa Uganda, balozi wa Brussels, balozi wa Nigeria, Algeria, sorry. Kafanyeni kazi. Nimeshazungumza mambo mengi kuhusu majukumu ya mabalozi, mkaiwakilishe Tanzania katika kujenga uchumi wa Watanzania. Kikubwa iwe Tanzania. Kwa Kamishna Jenerali wa Madawa ya Kulevya, yamezungumzwa mengi na mwenyekiti.
Wa baraza, kwa sababu katika sheria namba 5 ya mwaka 2015 inataja baraza linaloshughulikia madawa ya kulevya, na katika sheria hiyo namba 5 ya mwaka 2015 mwenyekiti wa baraza anatajwa kabisa kwenye sheria ambaye ni waziri mkuu, na wajumbe ni hao mawaziri aliowatambulisha leo, wako pale kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nikupongeze kwa kuteuliwa kwako, lakini nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana bunge la kipindi cha mwaka 2010 hadi 15 lililopitisha sheria hii. Bunge liliongozwa na Mheshimiwa Mama Makinda, Anna Makinda. Baada ya kuona sheria za mwanzo za kupambana na madawa ya kulevya ilikuwa haina nguvu, wabunge la wakati ule walisimama kwa pamoja bila kujali vyama vyao, baada ya kujua madhara ya madawa ya kulevya wakapitisha hii sheria, sheria namba 5 ya mwaka 2015. Lakini kwa namna ya pekee pia napenda sana nimshukuru Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mara baada ya bunge hilo kupitisha hii sheria kwenye tarehe 15 mwezi wa 5 2015 aliisaini. Hakuchelewa, akaisaini kwa sababu alijua madhara ya madawa ya kulevya katika nchi yetu. Kwa hiyo nampongeza sana bunge lililomaliza muda wake chini ya Mheshimiwa Anna Makinda, na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa kusaini sheria hii tarehe 11 mwezi wa 5 2015. Katika sheria hii imezungumza wazi katika kifungu cha sheria nafikiri namba 10 cha sheria namba 5 ya mwaka 2015 ya kupambana na madawa ya kulevya, inazungumza kwamba jukumu la kupambana na madawa ya kulevya liko na lisimamiwe na serikali. Hakutajwa mwingine katika kifungu namba 10, serikali. Na ukienda kwenye tafasiri ya serikali katika ibara namba 6 na ibara 151 ya katiba, serikali maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka wakurugenzi wa halmashauri za wilaya au mtu yoyote atakayekuwa amepewa mamlaka ya kusimamia serikali. Ibara ya 6 na ya 151 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa naona ametingisha kichwa na yeye ndio kaimu jaji mkuu, naona nimepatia. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana wale wote ambao wametekeleza ibara hii ya 6 na ibara ya 151 katika kupambana na vita hivi vya madawa ya kulevya. Na kwa hili nampongeza kwa dhati kabisa, nikianza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Pamoja na viongozi wote ambao wameanza kushiriki kwa pamoja katika kuhakikisha swala la madawa tunalishughulikia. Lakini natoa pongezi pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu, TIS, jeshi la polisi, mahakama na wabunge ambao wamesimama kidete katika kuhakikisha kwamba swala la madawa ya kulevya linashughulikiwa. Nimeona nizungumze hili ndugu zangu kwa sababu tatizo la madawa ya kulevya linaliangamiza taifa. Wapo vijana wengi katika taifa letu ambao sasa hivi wamekuwa useless. Wana mikono, wana miguu na kila kitu, lakini they are useless because of madawa haya. Wapo vijana wengi ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa mtu wa kawaida mwenye kulipenda taifa lake hawezi akalinyamazia swala hili ambalo linaleta madhara makubwa kwa taifa letu. No matter ni kwa namna gani hao wanaohusika wanatengeneza fedha, lakini madhara kwa taifa letu ni kubwa mno. Tukilinyamazia tutakwenda kujibu kwa Mungu, kwa nini tulinyamaza? Tusipolishughulikia, adhabu iko mikononi mwetu. Na ndio maana nakubaliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na niwaombe Watanzania wote, tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini swala la madawa ya kulevya ni lazima tulishughulikie kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, tusitishwe na sura. Ukishikwa na madawa ya kulevya na wewe ni kiongozi wa CCM, haina maana kwamba CCM inahusika na madawa ya kulevya. Ubebe msalaba wako mwenyewe. Kila mmoja abebe msalaba wake mwenyewe. Waziri Mkuu amejaribu kutoa orodha hapa. Mimi nina orodha nyingi zaidi. Labda niwape tu kwa ufupi. Vijana wetu waliofungwa kwenye magereza nje ya nchi, ukiacha waliomo ndani ya Tanzania, ni zaidi ya 1000 na kitu. Kwa mfano Mozambiki wako 20, Nepal wako 4, Iran ameshazungumza waziri mkuu wako 63, India 26, China ameshazungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu wako 265 na 68 kati yao wameshahukumiwa kunyongwa. Uturuki wako 38, Ugiriki wako 25, Afrika ya Kusini 296, Brazil actually wako kati ya 100 na 120, kwa sababu wako wengine wanapokwenda kule wanashikwa wanajiita sio Watanzania, lakini wako 100 hadi 120. Malaysia na Thailand wako 16, Indonesia 1, Komoro 3, Pakistani 15, Japani 6, Nigeria 1, Ghana 1, Uingereza na Ireland 24, Kenya 66, Egypt 2, Uganda 15. Ukijumlisha tu hawa niliowataja wanafika 1007. Bado sijataja nchi zingine. Hao wamefungwa katika magereza ya nchi za nje. Niwaombe Watanzania wenzangu, Hii ni vita kubwa. Hakuna mtu yoyote Mtanzania mwenye kulipenda taifa lake anaweza akalichukulia swala hili kimzaa. Tukilipeleka kimzaa tutaangamia. Na kwa sababu hapa kuna mawaziri wa mambo ya nje na mabalozi, ni waombe wa Tanzania na hasa vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya. Na wale wote ambao wameshahukumiwa katika nchi za nje, wao wamehukumiwa kunyongwa, wao wamehukumiwa kufungwa maisha. Waziri wa mambo ya nje na mabalozi wetu mlioko katika nchi hizo, msijihusishe vyovyote. Waacheni wapate chakula wanachostahili huko. Hakuna kumuomba kwamba kuna Watanzania wamefungwa huku. Kama amefungwa kwa madawa ya kulevya na akahukumiwa kunyongwa, mwache anyongwe. Kama ameshikwa kwenye nchi yoyote ambayo sheria zake ni kunyonga, serikali ya Tanzania haijajihusisha kwa chochote, mwache anyongwe huko huko. Nalisema hilo kwa dhati, simumunye maneno, kwa sababu vita hii ni kubwa, ni lazima tuisimamie kwa nguvu zote. Tukicheka cheka, taifa letu litakuwa na asilimia kubwa ya watu wameathirika na madawa ya kulevya. Tutakuwa tumepoteza nguvu kazi kubwa. Na kwa hili niziombe jumuiya za kimataifa, nchi kubwa kubwa na nchi pia zinazo ambao maeneo haya yanataja tajwa, watusaidie katika vita hii, kwa sababu wapo wengine baadhi ya Watanzania wanaotumika kubeba tu mizigo. Na kwenye hili, kwa sababu Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu uko hapa, mahakama zitusaidie, zitusaidie sana, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo mimi, mbali na hizi kesi zilizotajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, nyingi tu za madawa ya kulevya, kwa Dar es Salaam tu ambazo ziko kwenye mahakama kuu ni zaidi ya kesi 50. Kwa hiyo vyombo vyote vinavyohusika na kutoa ushahidi zitusaidie katika hii. Hii ni vita kubwa. Hata kama hatutaweza kuishinda kwa 100%, lakini tuipunguze kwa manufaa ya vijana wetu. Kwa hiyo Kamishna General, umepewa jukumu kubwa. Usiogope. Kwa sababu, na hili nataka nilizungumze kwa wazi hata ndani ya serikali, pamoja na kwamba hii sheria ilikuwa imepitishwa na kusainiwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu hakujua kama yeye ni mwenyekiti, alifichwa. Waziri Mkuu kama amejua, amejua jana au juzi kwamba yeye ni mwenyekiti wa baraza linalohusika na madawa ya kulevya. Sina uhakika ninyi mawaziri mliotajwa hapa mlikuwa mnajua kwamba ni wajumbe mmetajwa kwenye sheria. Dhamira zenu zinaonyesha mlikuwa bado hamjui. Ni kwa sababu mlifichwa na wale mnaowasimamia.
Lakini hata mimi sikuletewa mapendekezo ya kumteua Kamishna General mpaka nilipoamua juzi mwenyewe kumteua. Ni lazima tuzungumze ukweli. Nikificha tutajifanya tuko malaika. Juzi kwa nini Kamishna General wa madawa ya kulevya sijaletewa mapendekezo? Sijaletewa, na niliamua kuteua mwenyewe kutokana na sekozi zangu zingine. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani hii vita ilivyo kubwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusishabikie shabikie in the right way swala hili la madawa ya kulevya. Nimekuwa saa nyingine nikiangalia maneno kwenye mitandao, mengine yanasikitisha sana, lakini wengine wamekuwa tu hata wanaandika listi zao za uongo tu kwa ajili ya kuharibu majina ya watu. Hicho nacho si kizuri. Hii ni vita kama zilivyo vita nyingine. Tusilichukue kimzaa mzaa. Madhara yake ni makubwa. Na kwa sababu ni business ambayo ina super profit, wafanyabiashara wake wa hii kazi ni wakubwa, and they can pay anybody at any cost, kwa sababu wao wako after profit maximization, hawajali effect ya Watanzania na watu wengine wanayoipata. Kwa hiyo ni lazima sisi wote kwa pamoja, kwa kumtanguliza Mungu, tusimame mbele kwa kupiga vita hii. Na ni viombe vyombo vya habari na wanamitandao wote, wekeni masilahi ya Watanzania kwanza. Tusiogope, tuweke masilahi ya Watanzania kwanza. Hili swala ni zito kuliko tunavyolitegemea. Na Tanzania inahesabika ndiyo gateway ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapomuona mtu anajitokeza hata kupambana na haya madawa ya kulevya, badala ya kumdhalilisha, tumuombee na kumpa encouragement. Hawa wana uwezo, wanaweza kubadilisha hata maneno uliyoyazungumza, wakayabadilisha, wakatengeneza kwenye clip, wakatupa. Na wakajitokeza wengine wakasema wameingilia mamlaka yao, wakati wao wanaingilia mamlaka ya kuwaita wengine. This is a war. Tutaisimamia, na provided ile sheria namba 5 ya mwaka 2015 tumepewa mamlaka serikali kusimamia, tutasimamia. Hatutajali mtu yoyote, awe mbunge, awe waziri, awe mwanasiasa, awe polisi, awe mwanajeshi, awe mtoto, awe mkubwa, awe mchungaji, awe padri, awe shehe, tutadili naye. Hili nataka niseme kwa dhati, kwa sababu sheria ya bunge namba 5 ya mwaka 2015 imetupa hayo mamlaka. Lakini kama wanafikiri, wapo wote ambao wanafikiri hii sheria haifai, waende wakaifanizia amendment kwenye bunge, watoe hicho kifungu 10 kinachoipa mamlaka serikali kusimamia hili swala la madawa. Ninajua tumeelewana na wanaonisikia wananielewa. Hii vita ni kubwa, hatuwezi tukaenda nayo kwa mzaha.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania, kwa sababu hii vita ni kubwa, tusiwaonee watu. Tusiwaonee watu kimzamzaa. Kwa hiyo Director General wa masuala ya madawa ya kulevya, kasimamie sheria na kafanye kwa nguvu zako zote. Nimeambiwa wewe ni Mmasai, na ninavyojua Wamasai huwa hawaogopi. Kama wanaua simba utaogopa tu madawa ya kulevya kuyashika? Kafanye kazi yako. Serikali iko pamoja na wewe na Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima tuokoe roho za Watanzania, hasa vijana wetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa baraza ambapo sheria namba 5 imekutaja wewe. Isingekuwa imekutaja wewe, ningejipa mimi mwenyewe mwenyekiti wa baraza hilo. Lakini sitaki kuvunja sheria. Sheria imekutaja wewe na imewataja mawaziri hawa. Kasimamieni sheria. Msiogope, msiogope chochote. Wala usiogope kwamba ukisimamia hii kuna watu watakupiga vote of no confidence. Hukuzaliwa waziri mkuu. Kasimamia sheria. Na ninyi mawaziri kasimamieni sheria. Saa nyingine mnakuwa oga oga hivi. You deserve to have this position. You are not supposed to be worried. Mungu ndiye amewapa hii nafasi, kafanyeni, kawatumikieni Watanzania. Na ndio maana nimeanza na kuwapongeza sana wabunge waliopitisha hii sheria chini ya Mama Anna Makinda aliyekuwa spika wa wakati ule. Wakasimama pamoja kwa sababu walitanguliza maslahi ya Watanzania kwanza. Waliona hizi sheria zilizokuwepo zilikuwa hazifanyi vizuri, wakakaa wa vyama vyote wakapitisha sheria namba 5 ya mwaka 2015. Na pia nimempongeza sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kupata uchungu wa Watanzania walivyokuwa wanaumia. Tarehe 11 mwezi wa 5 2015 akaweka saini, akaindozi sheria hii. Sisi tuna wajibu wa kuisimamia, hatutarudi nyuma. Ndugu Sianga, una wajibu wa kuisimamia kwa nguvu zako zote. Majeshi ya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, CDF huko hapa, kaimu IGP huko hapa, TIS, kamishna wa magereza, zimamoto, wote kasimamieni hii kazi. Mtu anakwenda kuripoti, kutoa taarifa polisi, halafu anaanza kupiga deki gari iji kusafisha. Kwani mliambiwa ninyi hapo ndio mnasafisha kama gari? Na polisi mpo tu. Sishika wote na gari ikiwezekana liweke lock up. Mtu anaenda hapo anapeleka kwaya na kwenda kuimba. Mliambiwa nini mnakwenda kuimbiwa nyimbo za mapambio? Najua vyombo vyetu saa nyingine vimekuwa IG huo. I wish I could be IGP. Kamishna Sirro, Ulitaka kuimbiwa nyimbo za mapambio hapo? Sasa sitaki kitokee kingine cha namna hiyo. Wakija kuimba shika wote wakaimbie humo lock up mapambio. Unajua tumefika mahali watu tumekuwa na dharau, mambo ya msingi tunayapeleka kimzaha. Mbona hawajaenda Lugalo kuimba mapambio? CDF wangekuja kukuimbia mapambio wewe pale kweli ungekubali? Sasa hapana, hii ya CDF iende kwenye majeshi yote. Nataka majeshi, vyombo vya ulinzi viheshimike. Mko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria na hamkupelekwa pale kimakosa. No matter mtu yuko mkubwa kiasi gani. Tukipeleka mzaha maswala haya, tutakuja kujuta sisi wenyewe. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni message tu ndogo. Nilitaka niseme tu haya kidogo ndugu zangu. Mimi mpole sana, lakini upole wangu huu ndio umenifanya niseme haya. Ninawashukuru sana wateuliwa, ninawashukuru sana ndugu zangu, ninawashukuru sana viongozi. Twende pamoja kwa ajili ya taifa letu, tujenge Tanzania kwanza kwa manufaa yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki walioapishwa wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, hiyo ilikuwa hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mara baada ya kuapisha Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, Kamishna wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya Rogers William Sianga, Balozi Omar Yusuf Mzee, Balozi Joseph Edward Sokoine na Balozi Grace Mgovano Ikulu jijini Dar es Salaam.